Al Kheri Online TV.
Uharamu wa kuweka picha, babu tahrimi taswir, wa kupiga picha alhayawan, za viumbe, fi bisatin, katika mabusati, au hajarin, au katika mawe kwa maana ya kuchonga, au thawbin, au katika nguo kuchora, au dirhamin, au katika pesa, au makhaddatun, au dinarin, au katika partition zile, au pesa tena, au wisadatin, au mto, wa ghairi dhalika. Akasema na asiyokuwa hayo, akajumuisha yale yote ambayo kuna uwezekano wa kuwekwa picha ya kiumbe aliye hai, kama ni mwanadamu au kama ni mnyama. Wa tahrimi ittikhadhi suwari, na uharamu wa kuchukua picha fi haitin, katika kuta, wa sakafi, na katika sakafu, wa sitrin, wa imama, na katika kilemba vile vile, wa thawbin, na katika nguo, wa nahwiha, na mfano wa hayo. Kila kile ambacho unaweza kuchora juu yake picha, basi kinaingia hapo kwamba haifai. Kama ni nguo, kama ni shati, kama ni fulana, haifai. Wal amru bitlafi as-suwari, na amri iliyokuja kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mtume sallam ya kwamba kufuta kila picha, kwa maana kwamba mchoro umekusudiwa, kwa sababu kama ni sanamu ni kulivunja. Tumeelewana eh? Na tukasema kwamba sura hapa picha inakusudiwa hasa ile ambayo inatokana na arts, yani utaalamu wa kuchora au wa kuchonga. Umeelewana eh? Utaalamu wa kuchora au wa kuchonga, mtu akachora au akachonga, ndio hasa. Na tukasema ikhtilafu iliyokuwepo kwa wale ambao wanaonelea kwamba hata hizi picha hizi nyingine za kupigwa kwa simu. Na tukasema vile vile umuhimu kwamba kuna wakati mwingine inakuwa ni dharura picha kupigwa na kutumika katika vitambulisho, katika pasipoti na katika vitu vingine, hapo inakuwa ni dharura. Mlango wa nini? Dharura. Sababu mtinaihim min baitin, sababu ya kujizuia au kuzuiwa kuingia katika nyumba ambayo kwamba fihi sura, ndani yake mna picha au sanamu. Kaunuha ma'siyatun, ni kwa sababu kule kuwa na sanamu katika nyumba ni maasia, ni maasi. Ni nini? Ni maasi. Fahishatan, ni uovu. Wa fiha mudahatun li khalqi llahi ta'ala, na katika kuweka sanamu katika nyumba au picha ni katika maigizo ya kumwigiza Mungu namna alivyoumba. Ile art ukiona imechongwa vizuri, maana ni kwamba yule mchongaji alikuwa akijaribu kumwigiza Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu. Hiyo habari ya picha sasa kwanza. Sababu mtinae, akasema tena wa ba'dha min suratin, na katika sehemu baadhi nyingine kuna picha ambazo kwamba au masanamu ambayo kwamba ma yu'badu min dunillahi ta'ala, yale masanamu yale ni yenye kuabudiwa baada ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumeelewana eh? Ndio utakuta pahala kuna sanamu la Yesu, kuna picha ya Yesu, yule anaabudiwa baada ya Mungu. Unakuta sehemu kuna picha ya ng'ombe, anaabudiwa ng'ombe bila Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo malaika hawezi kuingia sehemu kama ile. Malaika sehemu kama ile hawezi kuingia. Ana taswiri, hadithi yafundisha kwamba kupiga picha na kuchora art wasuwaru na kujizi picha minal munkarati, ni katika mambo mabaya alati ambayo kwamba yajibu ala ulati al-umuri, yatakiwa viongozi manaaha wa izalatiha, wazuie watu wasichore, ipigwe marufuku. Lakini hii ni sheria ya nini? Ya Kiislamu ya Mwenyezi Mungu, sio sheria za kitaghuti.
Unaangalia Al Kheri Online TV.